Get ready, because we start in 5, 4, 3, 2, 1.
Creator, creator of the universe. What can't you do? What can't you do, Jesus? Somebody said, name above every other name. Oh, what can't you change? What can't you change, Jesus? Tonight we celebrate God. Come on, Jesus.
Asifiwe wanalika wetu, ningetaka kuwaletea ujumbe wa asubuhi ya leo, kijua ya kwamba tutabarikiwa pamoja, na ningetaka kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9, na nitasoma mstari mmoja tu peke yake kwa sababu ya muda na kwa sababu tukaweza kusikia ujumbe wa Kristo Yesu. Na ujumbe wetu wa asubuhi ya leo ni kujizuia. Wapendwa, kujizuia. Kwa hivyo ningetaka tusome mstari wa 15, hiyo kifungu ya 9, halafu tuingie katika neno letu la asubuhi ya leo. Inasema, na kila mtu ashindanaye katika mchezo anajizuia katika yote. Basi nafanya hii kwa ajili ya kusudi ya kupokea taji iharibikiao. Basi sisi tunapokea taji isiyoharibika. Wapendwa, ningetaka usikie ujumbe huu asubuhi ya leo, ya kwamba sisi ambaye tumeitwa twafaa kujizuia na mambo mengi, kwa sababu bio wale wote ambao wanashindana wanajizuia na mambo mengi ndio wakaweze kukimbia au kushindana na wenzao. Maana ya kwamba hata wanapokuwa na ile kocha wao anaambia usikule hii, usikunywe hii, ndio ukaweza kuingia katika ile laini ukawa mshindi, na hata utakuwa na matatizo katika safari yako. Wapendwa wanalika, tunajua katika maisha yetu kama Yesu Kristo, kama vile alituokoa, anataka tujizuie na mambo mengi ndio tukaweze kurithi taji isiyoharibika. Paulo akasema ya kwamba nina wale wote wakimbiao, wale wanaoshindana wanajizuia na mambo mengi ndio wakaweza kupokea taji ambaye inaharibika. Lakini sisi ambaye tumekombolewa na Kristo tunakimbia au tunajizuia mambo mengi tukaweza kupokea taji isiyoharibika ambaye ni ya milele, ambaye ndiyo tumeahidiwa na Kristo Yesu. Wanalika, tunataka kuambia utajizuia namna gani katika maisha yako. Lazima ujue ya kwamba mipaka kwa watu fulani au marafiki ambao unatembea nao, nitajizuia na huyu, nitatembea na huyu, nitakula hii, sitakula hii. Maana ya kwamba kama kushindana lazima tushindane, lazima tujizuie na mambo mengi wapendwa. Maana safari ambayo tuko ni safari inataka tukaweze kuwa watu ambao ni watakatifu, watu ambao wanamtegemea Mungu, ambao wanatazamia ukuu wa Jehova. Maana katika laini ya kukimbia lazima uwe umejitoa katika hali ya mambo mengi na ufue mambo mengi ndio ukaweze kufikia hatima yako mpendwa. Wanalika wenzangu, ninajua ya kwamba sisi katika maisha yetu tumeshindwa na kujizuia na marafiki fulani, na marafiki wengine wanatupoteza, wengine si marafiki wa kutupeleka mahali, wengine wanataka tukwazike, wengine wanataka tuangamie, wengine wanataka maisha yetu ibaki pale, hao wakaweza kuendelea. Wapendwa, ningetaka utazamie ule aliyekuita, ndio ukaweze kujua ya kwamba kuna sababu kuu au ya kujizuia na mambo, kujizuia na marafiki wabaya, kujizuia na chakula ambazo zingine si mzuri katika Mkristo, zingine hata ni vinywaji, vingine ni madawa, vingine hata ni mambo ambayo ni ya ulimwengu huu. Mpendwa, lazima ujizuie kama unataka kusimama vizuri. Tuone kama vile Kijana mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Wakati alikuwa katika nyumba ya Potifa, alijizuia na mambo mengi, maana wakati ule hata mke wake Potifa au Farao alitaka alale na yeye, alijizuia, maana alijua ya kwamba hawezi akataka kumkosea Mungu wake. Wapendwa, tujizuie na mambo mengi katika ulimwengu huu, maana tunajua ya kwamba tutakapojizuia tutapokea taji isiyoharibika. Maana kama hawa watu wa ulimwengu huu wanajizuia ndio wapokee taji ya ulimwengu huu ambayo inabaki hapa, ambayo inaharibika. Na wewe je, ambaye umeitwa na Kristo, lazima tujizuie mpendwa, ndio tukaweza kufikia hatima zetu. Mungu awabariki. Washa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo, Mungu wa mbinguni. Ni asante kwa sababu ya wanalika Jehova, tunawaleta mikononi mwako ukaweze kuwalinda na kuwahifadhi Jehova, maana ya kwamba katika maisha yao Bwana wanakuhitaji. Unasema lazima wajizuie na mambo mengi wakitaka kufaulu kufikia hatima zao. Jehova, ukaweze kuwalinda na kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Wanakuhitaji, wanakugojea, maisha yao wanajiachilia mikononi mwako, ukaweze kuwatia moyo Mungu wa rehema. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Barikiwa sana wanalika.